إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحديث الخامس عن علي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يوم الخندق: ملأ الله قبورهم وبيوتهم نارا كما شغلونا عن الصلاة الوسطى حتى غابت الشمس. وفي لفظ لمسلم: شغلونا عن الصلاة الوسطى صلاة العصر، ثم صلاها بين المغرب والعشاء. وله عن عبد الله بن مسعود قال: حبس المشركون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صلاة العصر حتى احمرت الشمس أو اصفرت، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: شغلونا عن الصلاة الوسطى صلاة العصر، ملأ الله أجوافهم وقبورهم نارا، أو قال: حشى الله أجوافهم وقبورهم نارا. Hizi ni hadithi mbili katika nuskha ambayo tulionao hapa tunaitumia au takriban sote kwa mujibu wa silsila ya ahadith katika Umdatul Ahkam, ni hadithi ya 49 na hadithi ya 50, zote zikiwa na maana moja. Hadithi ya kwanza ameipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim na Abu Daud na At-Tirmidhi. Halafu lafdhi ya nyingine ni lafdhi ambayo aliipokea al-Imam Muslim, na hadithi ya 50 ni hadithi ambayo aliipokea al-Imam Muslim na al-Imam Ibn Majah. عن علي بن أبي طالب رضي الله عنهما رضي الله عنها. Hadith imepokewa kutoka kwa sahaba Ali ibn Abi Talib, radhi za Allah ziwe juu yake. Qala, asema, qala yawm al-Khandaq, alisema, yani Ali ibn Abi Talib asema ya kwamba alimpokea Mtume akisema siku ya Khandaq, mala Allahu quburahum wa buyutahum nara kama shaghaluna ani salati alwusta salati alasr, kama shaghaluna ani salati alwusta hatta ghabat ash-shams. Hadithi hii الشيخ ابن عثيمين rahmatullahi alayhi, hadithi ambazo ni mbili. Ya kwanza ameipokea Ali ibn Abi Talib, na ya pili ameipokea sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma. Hukmu au mawdhu' alhadith, Sheikh Ibn Uthaymeen asema katika Tanbihu al-Afham Sharh Umdat al-Ahkam, mawdhu' al-hadith bayanu hukmi qada'i as-salati al-faita, kubainishwa hukmu qada'i as-salah. Hapa kubainishwa katika hadithi hizi mbili hukmu ya kukidhi na kulipa as-salati al-faita, sala ambayo ilompita mtu akaiswali akawa hakuswali. Nini hukmu ya kulipa sala ambayo mtu ilompita hakuswali? Mwenye Zubdatul Afham akasema li'udhrin, kwa udhuru, li'udhrin, kwa udhuru. Hii ndiyo maudhui ya hadithi hii. Alafu kipande chengine cha hadithi hii asema wama hiya salatu alwusta, na swala hii ya kati na kati ni swala gani? Wama hiya salatu alwusta, na swala hii ya kati na kati ni swala ambayo ya aina gani? Naam, an Ali ibn Abi Talib, hadithi hii imepokewa na Ali ibn Abi Talib anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala yawm al-Khandaq, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema siku ya Khandaq. Siku ya Khandaq ni siku gani? Siku ya Khandaq ni siku gani? Sheikh Ibn Uthaymeen asema ya kwamba ay yawma ghazwati al-Khandaq, siku ya vita vya Khandaq. Asema sumiyat bidhalika, yani vita hivi vinaitwa vita vya Khandaq lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam dharaba ala al-madinati khandaqan, Mtume alichimba katika mji wa Madina mashimo mahandaki, min shimalaiha, upande wa kaskazini, baina alharrataini, kati ya mitaa miwili, asharqiya, ya upande wa mashariki, walgharbia, na upande wa magharibi. Khandaq ni mashimo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, vita hivi vinaitwa ghazwatul Khandaq, au jina jingine laitwa ghazwatul Ahzab. Na nafikiri ndani ya Qur'an kuna sura yaitwa suratu Al-Ahzab. Allah subhanahu wa ta'ala tukio la vita hivi ameeleza kwa urefu ndani ya sura hii. Ya ayuha nnas udhkuru ni'mata Allahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira idh ja'ukum min fawqikum ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. Mengi yakaelezwa katika yani yanayohusiana na vita kama hivi. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen, wal khandaq, nini maana ya khandaq? Asema Sheikh Ibn Uthaymeen, hufaira ni namna kijihandaki, shimo la kiasi, tuhitu bishay, lenye kuzunguka mahali, shimo la kiasi linalochimbwa likawa limezunguka mahali, tamna'u, huzuia mtu min atajawuz ilayhi, yani kuliruka lilo shimo. Mahali pakatimbwa shimo, shimo lile ikawa mtu hawezi kuruka upande huu akenda upande ule, ndio khandaq. Waqad darabahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hawla al-Madina, Mtume alilichimba kando kando ya Madina, himayatan laha, kwa ajili ya kuihami Madina, min al-ahzab, na makundi ya maadui, alladhina ijtama'u liharbi an-nabi, ambao walokusanyikana kwa ajili ya kumpiga vita Mtume, min Quraishin, miongoni mwa Makuraish, wa ghairihim, na makabila mengine, fi nahwi 10,000 muqatil. Hawa maadui hawa walikuwa takriban watu 10,000. Vita hivi vya Khandaq vilitokea mwaka gani?
Asema Sheikh Ibn Uthaymin, wakanat fi Shawwal, vilitokea katika mwezi wa Shawwal, sanata arba'in au khamsin min alhijra, mwaka wa 4 au wa 5 katika hijra. Wanatijatu fiha, na natija ambayo ilipatikana katika vita hivi, inhizamu alahzab, yani ni kushindwa wale maadui, warujuihim, na kurudi kwao, khaibin, hali ya kuruka patupo, bima arsala Allahu alaihim, kwa kile ambacho Allah alichowapelekea, min arrih, upepo, waljunud, na majeshi ambao Allah asema fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarauha, tukawapelekea upepo na majeshi ambao walikuwa hawayaoni, yakavunda mahema yao, wakakimbia, wakawa hawana pa kwenda tena, khaibin, hali ya kuruka patupo. Baada an qamu qariban min ash-shahr, baada ya kukaa pale takriban mwezi mmoja. Ilikuwa wakati wa baridi, na sehemu ambayo leo iliyotimba makhandak ni katika 7 masajid. Madina kuna sehemu yaitwaje? 7 masajid, na pana msikiti. Hapa ndipo sehemu ambapo Waislamu walichimba haya makhandak katika sehemu kama hii, kwa amri ya nani? Ya Salman al-Farisi. Amwambia Mtume, ya Rasulullah, sisi kule Fursi tukipigana, moja katika njia ambayo twatumia sisi kujihami na maadui, twachimba makhandak. Ile sehemu ambayo ilikuwa maadui waweza kuingia, Mtume akachimba maana yake nini? Makhandak. Akachimba makhandak. Sasa kulikuwa na sehemu nyingine alikuwa hakuchimba Mtume makhandak, sababu ni sehemu ambazo yani Waislamu walikuwa wana mkataba ya amani na kutofanya uadui na watu wa sehemu zile. Kwa hivyo zile sehemu nyingine Mtume akachimba makhandak wakati wa baridi kali, njaa, mpaka masahaba na Mtume wakawa wanafunga yani mawe kwenye matumbo yao, wanafunga mawe kwenye matumbo yao, huku wapambana na ardhi ya Madina na sururu, yani wapiga kutimbua mashimo wapi? Madina. Mtume akisema, Allahumma la aisha illa aishu al-akhirah farham al-ansara wal muhajira, ewe Mola, hakika hapana maisha kama maisha ya akhira, basi farham al-ansar, warehemu maansar na muhajirin. Na muhajirin nao wakimwambia Mtume, nahnu alladhina bay'u Muhammadan ala al-jihadi ma baqina abada, nahnu alladhina bay'u Muhammada, sisi ndio tuliompa bai'a Mtume anil jihadi ma baqina abada. Walipiga kweli kweli, hali ikawa ngumu. Nikieleza tutasoma hadithi jamani kidogo. Hali ikawa ngumu mpaka Mtume siku hiyo akawaambia masahaba, jamani, kesho hakuna kutoka, watu wafunge farasi wao vizuri, kuna upepo waja mkali. Halafu akawaambia masahaba, nani ambaye atakwenda kunichunguzia na kunipelelezea habari ya makafiri wasema nini? Masahaba wote wakawa kimya. Jamani, nani ambaye atakayetoka kwenda kuniletea habari za makafiri? Hudhaifa ibn al-Yaman akasema, ya Rasulullah, mimi. Akaambia nenda, lakini usiue. Akanyapanyapa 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 mpaka katika kambi ya makafiri, akawasikiliza. Kitahamaka Abu Sufyan awaita, jamaa ndoni, mimi nina shaka hapa pana jasusi wa Muhammad. Kila mmoja amshike mwenzake mkono, amuulize wewe ni nani, na yule amshike mwenzake mkono, wewe ni nani, ili tujuane. Hapa Abu Sufyan awaambia, nina shaka pana jasusi wa Muhammad. Hudhaifa kusikia vile, yeye akawa ni wa kwanza kabisa kumuuliza yule ambaye alikuwa ubavuni mwake, wewe ni nani? Yule akamwambia ni fulani, na yule naye akamuuliza nani, yule naye akamuuliza nani. Yeye akawa ni wa kwanza kuuliza, hakuwahi kuulizwa Hudhaifa. Watu wakapigana, yani ikawa ni wakati ambao ni mgumu, manake namna walivyovamiwa Madina Angalia Allah anavyotuambia, idh jaukum min fawqikum wa min asfala minkum, walipokuja upande wa juu na upande wa chini, wandawala masahaba wanduwala, izaghat al-absar, macho yakawakodoka, wabalaghat alqulubu alhanajir, yani hizi nyoyo zikawafika mpaka kooni, hawana la kufanya. Na mpaka wanafiki wakasema ma waadana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, hii ahadi atuwajaye mitume ni urongo, hakutuahidi isipokuwa ahadi ya urongo. Wakaenda kwa mtume wakaambia, ya Rasulullah, inna buyutana aura, sisi tutabaki nyumbani, majumbani hamna mtu. Allah akawafedhehesha akawaambia, wama hiya biaura, nyumba zao si tupu, warongo. In yuriduna, hawa watakuhepa tu, hawana lolote. Almuhim bilikhtisar ya kwamba hivi ndivyo ilivyokuwa vita vya nini, vya Ahzab, vita vya Khandaq. Zimeitwa vita vya Khandaq kwamba mtume alichimba mahandaki, wale walipokuja wakashindwa kuingia, ikabidi watawanyike, wengi wao wakenda kule mahali ambapo mtume alipokuweko. Yalitokea mambo yaliyotokea saa wale wanafiq Banu Quraidha wakafanya khiana, wakaanza wakataa kupitisha maadui na ile sehemu yao. Mtume alikuwa na mkataba wa amani na nani? Na Banu Quraidha. Wao wakafanya hila ya kwamba wale maadui kuwapitisha kwenye nini, katika ile sehemu yao, ili wawadhuru wanawake ambao walioko wapi? Madina. Vita vilipokwisha tu, maana ule upepo ulikuja, wakakimbia wote, wakafumkana, Waislamu wakarudi Madina. Waislamu wakirudi Madina, ndipo pale Jibril alayhi salam amwambia Mtume, aw qad wada'ta silah ya Muhammad, wewe umeweka silaha chini, basi ufahamu fa innal malaika lam tadha aslihatahum ba'd, wewe ikiwa unaweka vita silaha chini, waona ya kwamba vita vinkwisha, malaika bado hawajaweka silaha chini. Akawaambia, waambie jamaa zako, man kana sami'an muti'an fala yusalliyanna al-asra illa fi Bani Quraidha, yani yoyote ambaye mwenye kutii na kusikia, watu wende Banu Quraidha, watu wende kule bwana, wale wamfanya unafiki. Na naam, hukumu ilipokuja kwa ufupi, wanaume wote wakaletwa msikitini. Saad bin Muadh akatoa hukumu, wakachinjwa wanawake na watoto wakachukuliwa mateka. Almuhimu ya kwamba haya bilmunasaba, tukenda sana mbele itakuwa matatizo. Naam, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala yawm al-Khandaq, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema siku ya vita vya Khandaq, akiwaapiza Makuraish, mala Allahu quburahum wa buyutahum nara, mwanna Allah subhanahu wa ta'ala kuyajaza makaburi yao na majumba yao moto. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam awaapiza nani? Awaapiza Mayahudi wa Banu Quraidha, asema mala Allahu quburahum wa buyutahum nara kama shaghaluna an salati al-asr. Manna Allah subhanahu wa ta'ala kuyajaza makaburi yao na majumba yao moto. Asema maulama, hadha khabar bimaana ad-du'a, hii ni habari maneno, lakini maana yake ni dua. Hakuanza na Allahumma, alianza kama maneno ya nini, ya kawaida. Ndio Abdullah bin Salih al-Fawzan akasema hadha khabarun bimaana dua, hii ni habari lakini inkuja kwa maana ya nini? Dua. Mwanna Allah subhanahu wa ta'ala kuyajaza makaburi yao na majumba yao moto, kwa sababu kuna riwaya nyingine ambayo aliipokea al-Imam at-Tirmidhi ambayo impokelewa Mtume alisema dua hii, Allahumma mla quburahum wa buyutahum nara, ewe Mola imla, yajaze quburahum, makaburi yao, wa buyutahum, na nyumba zao, naran, moto. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba dua hii, Allah ayajaze makaburi yao na ayajaze majumba yao motoni? Kwa nini? Sababu gani akasema maneno haya? Abdullah bin Salih al-Fawzan asema amkinatu dafnuhum ba'da al-maut, Sababu amkinatu dafnihim, hii ni sehemu za kuzikwa kwao, baada almauti, na nini, baada ya kufa. Wa khussa albuyut, hapa palihusishwa dua hii ilihusisha mambo mawili, albuyut walqubur. Kwa nini? Lianna alawwal, kwa sababu la kwanza ambalo ni yani ya kwamba majumba yao maskanu alahya, ni sehemu za kukaa wakati wa uhai wao, yani usiwape amani hawa bado wateseke. Wathani, kwa nini akahusisha pia makaburi? Kwa sababu madja'ul amwat, ni mahali pa kukaa wale ambao walikufa. Kwa hivyo hapa kilichoko duaun bimulazamati nnari lahum, Mtume awaombea dua wakae wawe kwenye moto, fi hayatihim, katika uhai wao wawe katika moto, wa mamatihim, na kufa kwao. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam sababu na hikma ya kuomba dua hii, Allah ayajaze makaburi yao na Allah ayajaze majumba yao na nini, na moto, kwa sababu ni makaburi ni mahali pa maskani yao watakapowekwa baada ya kufa, na majumba yao ni mahali ambapo pa kuishi. Kama shaghaluna, kama ambavyo walivyotushughulisha sisi an salati alwusta, na sala ambayo ya alwusta, sala ya kati na kati, hatta ghabat ash-shams, mpaka jua yani likazama, yani walitimba mahandaki mpaka salatu al-asri ikapita, kitahamaka jua limefanya nini? Limezama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaapiza kwa dua hii. Naam. Walahu vile vile, wa fi lafdhin li Muslim, na katika lafdhi nyingine aliyopokea al-Imam Muslim, shaghaluna ani salati alwusta, wametushughulisha hawa na sala ya wusta ambayo ni salatu al-asri. Thumma sallaha, kisha akaiswali baina al-maghrib wal-isha, baina ya maghrib na isha. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuikosa swala kama hii akaiswali baina ya maghrib na nini na isha. Walahu an Abdullah ibn Mas'ud, vile vile imepokewa, amepokea al-Imam Muslim na Ibn Majah kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud. Asema nini Abdullah ibn Mas'ud? Habasa almushrikuna Rasulullah, walimzuia mushrikin mtume wa Allah an salati al-asri, kusali sala ya alasiri, hatta ihmarrat ash-shams, mpaka jua likawa jekundu, au isfarrat, au likawa manjano. Yani ule mpokezi wa hadithi alikuwa anashaka, yani je, jua walichimba mpaka jua likawa jekundu au likawa nini, manjano? Faqala Rasulullah, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, shaghaluna an salati alwusta, wamenishughulisha sisi na sala hii ya kati na kati, salati alasr. Mala Allahu ajwafahum wa quburahum nara, manna Allah subhanahu wa ta'ala, yani ayajaze ajwafahum, matumbo yao, wa quburahum, na makaburi yao, naran, moto. Au hasha Allahu, au Allah ayajaze ajwafahum, makaburi yao, wa quburahum, na makaburi yao, naran, ayajaze moto. Hii ndio ilikuwa ni hali kama tulivyosema. Hadithi hizi mbili yani zaeleza namna mambo ambayo yaliyotokea wakati wa vita vya nini, vya Ahzab, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa salatu al-asri ukapita. Hapa pana ishkali, asema Sheikh Ibn Uthaymeen, riwaya ya kwanza yani ya kwamba yaonyesha Mtume hapa yani walishughulika na kutimba makhandak hatta ghabat ash-shams, mpaka jua likazama, wao bado ndio wafanya nini, watimba mahandaki. Na riwaya ya pili hatta sfarrat au ihmarrat, mpaka jua likawa rangi ya manjano au ikawa nini, rangi ya jekundu. Yani hii ni au Huwa ni shaka yule mpokezi, ilikuwa baina ya kwamba jua liliingia kwenye umandano au jua liliingia wapi? Kwenye wekundu. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen, ishkalun wa jawabuhu, mushkil na jawabu ya mushkil. Asema fi hadithi Ali radhiyallahu anhu, katika hadithi ya Ali, anna almushrikin, ya kwamba hawa mushrikin shaghalu rasulallahi an salati al-asr, walimshughulisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na kusali sala alasiri, hatta ghabat ash-shams, mpaka jua likazama. Fasallaha, akaiswali baina al-maghrib wal-isha, kati ya magharibi na isha. Na hii ni lafdhi ya pili baada ya hadithi ya Ali. Kuna lafdhi ya Muslim ya kwamba aliswali baina al-maghrib wa nini wal-isha. Walichimba mpaka jua likafanya nini? Likazama. Halafu swala yenyewe waliswali wapi? Baina al-maghrib wal-isha. Naam. Wa fi hadith Ibn Mas'ud, na katika hadithi ya Ibn Mas'ud, annahum habasuhu an salati al-asr, walimzuia na kusali sala alasiri hatta ihmarrat ash-shams, mpaka jua likawa jekundu, au isfarrat, au rangi ya manjano. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen, waljawabu ala dhalika bi ahadi amrayn, jawabu ya hili ni moja katika mambo mawili. Ahaduhuma, la kwanza, an yuqal, ni kusemwa, inna shughla, ile shughuli ya kuchimba makhandak, laysa fi yawmin wahid, haikuwa ni ya siku moja, la, bal fi yawmain, bali ilikuwa siku mbili. Farawa kullu minhuma ma lam yarwihi thani, kila mmoja akapokea riwaya ambayo mwingine hakupokea. Kwa hivyo kujibu hadithi hii, hadithi ya kwanza, jua lilizama mpaka wakakidhi baina al-maghrib wal-isha. Halafu hadithi hii yaonyesha ya kwamba ya pili ya Ibn Mas'ud ya kwamba walichimba mpaka jua likafanya nini? Likawa jekundu au wapi? Yelo, ambao tayari ni wakati wa kutoka salatu al-asri. An yuqal, yani ni kusema inna intihaa ash-shughli, kule kumalizika kwa kazi ya kutimba, kana inda isfirari ash-shams, ilikuwa ni wakati wa jua lilipokuwa lishakuwa jekundu, au ihmirariha, au jua lishakuwa manjano, au ihmirariha, au jekundu. Wassalati, na sala, baada alghurub, wakasali baada ya ghurub. Kwa hivyo wakasema huenda ya kwamba hawa yani masahaba, riwaya Ibn Mas'ud ya kwamba walichimba mpaka jua likawa manjano au jekundu, ndipo akamaliza kiasi cha kushughulika na kumaliza kutawadha na kuswali, tayari maghribi ishafanya nini? Ishaswaliwa. Suala ni kwamba je, waliswali salatu al-asri mwanzo au waliswali salatu al-maghrib? Kauli ambayo sahihi yenye nguvu, walianza kuswali salatu al-asr maghrib, alafu ndio akaswali swala gani? Ya al-asr. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo mpaka hapa ikawa hii ndio hali ambayo ilivyo, ya kwamba hapa ni kwamba hadithi hazina mgongano. Huenda ya kwamba hadithi ya kwanza au hadithi ya kwanza ya Ali na hadithi ya Ibn Mas'ud haina mgongano, ya kwamba waliswali baina al-maghrib wa nini wal-isha, kazi ilimalizika wakati wa magharibi tayari. Kwa hivyo kiasi cha kutawadha na kumaliza mpaka kuswali swala ile waliswali wakati gani? Baada al-maghrib, baina al-maghrib wa nini wal-isha. Kwa hivyo riwaya ya Ibn Mas'ud tayari haipingani na riwaya ya nani? Ya Ali ibn Abi Talib. Sijui tumfahamiana jamani. Naam. Tayib, fawaid alhadith, faida ya hadithi hii, asema الشيخ ابن عثيمين اهتمام النبي صلى الله عليه وسلم, kufanya umuhimu mtume bisalati, na jambo la sala, wataathuruhu, na kuathirika kwake, min fawati waqtiha, kwa kupita wakati wake.
Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliathirika, yani namna wakati wa swala unampita, akaona jambo zito mpaka akawaombea dua hii ya laana. Nani hawa mushrikun? Kwa namna walivyomfanya. Naam, anna alwaqt almukhtar lilasri. Faida ya pili, Sheikh Ibn Uthaymin asema anna alwaqt almukhtar, wakati ambao wenye uliochaguliwa na bora lilasri ya sala alasiri, ma qabla isfirari shams, ni kabla ya jua kuwa mandano. Wakati ambao ni mukhtar, wakati uliochaguliwa na bora lilasri ya kusali sala alasiri, ma qabla isfirari ashams, ni kabla ya jua kuingia katika rangi gani? Nye manjano. Na tunsoma hadithi ya nyuma ya kwamba Mtume akisali salatu al-asri na sahaba akirudi nyumbani kwake Madina, tena mbali, washamsu hayya, washamsu bado jua la ng'ara kabisa. Hii ndiyo faida nyingine. Faida ya tatu, almubadaratu biqada'i salati alfaita. Almubadara, kukimbilia, kufanya haraka, biqada'i salati alfaita, kukidhi na kuilipa ile sala ambayo mtu aliikosa. Asiseme ah, mtakaa, la, in unaikosa sala fanya haraka kufanya nini? Kuilipa. Tayib, faida ya nne asema Sheikh Ibn Uthaymeen, fadilatu salati al-asri, fadla ya sala ya al-asri, wa annaha as-salatu al-wusta, na hii ndiyo sala ambayo ya kati na kati. Kwa hivyo salatu al-asri ndiyo salatu al-wusta. Naam. Faida ya tano asema Sheikh Ibn Uthaymeen, jawazu ad-du'a ala adh-dhalim bimithli dhulmihi. Jawazu ad-du'a, kujuzu kumwombea dua ala dhalim, mtu ambaye ni dhalim, bimithli dhulmihi, kwa mfano wa dhulma wake. Jitu ambao ni dhalim, ikiwa ankudhulumu, muombee, yajuzu kumwombea dua kwa mfano wa dhulma ambao alikufanya nini, alofanya. Naam. Asema faida ya sita Sheikh Ibn Uthaymeen, anna al-awla lid-da'i ala adh-dhalim, anna al-awla lilobora lidda'i ala adh-dhalim, yule atakayemwombea dua yule dhalim, wakati wa mwombea dua, an yubayina sababa ad-du'a alayhi, katika ile dua ubainishe sababu ya kumwombea na kumwapiza. Ikiwa atakumwapiza, yani muombee dua, katika dua ile ikiwa wamwapiza, wamwombea mfike mabaya adui wa Uislamu, autaje sababu ya kosa alilolifanya, litantafi anhu, ili upate kuepukika tuhmatul udwan na tuhma ya uadui. Kwa hivyo kwamba mtu anapomwombea dua dhalim, bora an yubayina sababa duai alayhi, abainishe sababu ya dua kumwombea ni ipi. Naam. Faida ya saba asema Sheikh Ibn Uthaymeen katika Tanbihu al-Afham, jawazu ta'khiri as-salati an hali waqtiha fi hali al-qital. Jawaz, kujuzu kwa kuchelewesha swala, an waqtiha, kwa wakati wake, fi hali alqital, wakati wa vita. Fi hali alqital, wakati wa nini? Wakati wa vita. Yajuzu taakhiri sala, kuchelewesha kwa sala, an waqtiha, kwa wakati wake, fi hali alqital, wakati wa vita. Idha taadhara adauha fi alwaqt, endapo patatokea udhuru wa kuitekeleza ile swala kwa wakati wake, yajuzu. Asema Sheikh Abdullah bin Salih Al-Fawzan hafidhahu Allah, asema ya kwamba lakin hadha at-ta'khir, lakini kuchelewesha huku ambao yasemekana kwamba yajuzu, kabla nuzuli shar'iyyati salati al-khawf, ilikuwa kabla ya kuteremka salatu al-khawf. Hii kuruhusiwa mtu Ya kwamba aweza kuchelewesha swala na wakati wake kwa udhuru, asiswali kwa wakati wake. Shekhe yasema hii kabla nuzuli shar'iyati salati al-khawf, ilikuwa kabla ya kuteremsha swala ya nini? Ya khof. Thumma nusikha bi salati al-khawf, kisha hukmu hii ikafutwa kwa salatu al-khawf. Baada ya kusali kuteremka salatu al-khawf ikawa si udhuru tena. وقد عزى ابن القيم هذا القول إلى الجمهور. Asema Ibn al-Qayyim kauli hii ameitegemeza kwa jumhur ulama katika Madarij as-Salikin. Vipi? Tumesema ya kwamba faida nyingine, Sheikh Ibn Uthaymeen asema yajuzu kuakhirisha kwa swala kwa wakati wake endapo patatokea udhuru ambao utofanya ile swala isiswalie kwa nini? Kwa wakati wake. Lakini Ibn al-Qayyim asema hukumu hii ilifutwa baada ya kuteremka salatu al-khawf, na akasema hii ndiyo kauli ya jumhur. Haya maneno katika kitabu chake amenukuliwa Madarij as-Salikin, Madariju as-Salikin. Asema Sheikh hafidhahullah, amma ba'da nuzuliha, amma baada ya kuteremshwa salatu al-khawf, fala yajuzu hadha at-ta'khir, haifai kuchelewesha swala hivi, bal yusalluna hasiba al-hal, lau kwatokea vita na dharura wataswali kutokamana na hali ilivyo, rijalan, kwa kutembea kwa miguu, au rukbanan, au wakiwa mpanda, illa idha ishtadda alkhawf, isipokuwa endapo hofu itazidi sana, walam yumkin lilmusalli, asiweze yule mwenye kuswali, an yatadabbara ma yaqul, yani kuzingatia yale ambao anayoyasema. Lau ya kwamba hofu itakuwa ni yani mbaya mpaka mtu akawa hana khusuu tena katika sala, hapo itakuwa yajuzu kuakhirisha. Kwa nini? Kwa wakati wake. Asema fayajuzu taakhiruha an waqtiha, wakati huu itakuwa yajuzu kuichelewesha sala kwa wakati wake, ala rajih, kwa kauli yenye nguvu, min kauli ahli alilmi, katika kauli mbili za ahli alilmi. Kwa hivyo ya kwamba hapa shekhe yasema kule kuchelewesha endapo itakuwa udhuru ni mdogo, waweza kuswali ukiwa watembea, waweza kuswali juu ya kipando, swali, isipokuwa endapo patakapokuwa na nini, na hofu kali, basi hapo yajuzu kuakhirisha swala. Kwa nini? Kwa wakati wake. Naam. Istadalla bihadha alhadith, wametolea dalili hadithi hii man qal, wenye kusema la yajibu muraat at-tartib fi qada'i al-fawaid. Wametolea dalili kwa hadithi hii wenye kusema si lazima kufuata taratibu katika mtu kulipa swala ambazo zilizomkosa. Waseme ya kwamba lau mtu amkosa swala wakati wa kulipa si lazima kuswali kuzilipa kwa utaratibu, bal tuqaddamu salatu alhadira, bali kwanza itatanguliza ile swala ambayo iliyoingia wakati kama ule. Mimi ninapata na udhuru, daktari yuko katika theater aokoa maisha ya mtu, operation inaanza wakati wa dhuhuri, akitoka theater saa ngapi? Maghrib. Yuko katika operation, swala mbili zinampita, hakuweza kutoka theater. Je, ataswali mwanzo wa dhuhuri halafu alasri halafu ndio magharibi? La, bal tuqaddamu salatu alhadira, ataswali ile sala ya wakati ule iliingia, mfano magharib, lianna dhahira qawlihi, kwa sababu dhahiri ya kauli yake, thumma sallaha baina almaghrib wal-isha, kisha mtume akaiswali swala ile kati ya magharibi na isha, yufidu, yatupa faida, annahu salla almaghriba, ya kwamba siku ile aliswali swala ya magharibi kabla an yusalli al-asra, kabla ya kusali nini? Al-asr. Kwa hivyo leo kama mtu atakuwa na swala moja mbili zinampita kwa udhuru wa kisheria, ataanza kuiswali ile swala ya wakati ule, swala ya wakati ule ndio atafanya nini? Kuiswali, alafu ndio alipe zile swala ambazo alizokosa. Tumfahamiane jamani, Haya ni masala ambayo muhimu. Lau umkosa swala tatu, swala ya tatu ni ya ishai, asri naikosa, maghrib naikosa, umfika pale mahali wataka kukidhi, mwanzo swali ile swala ya wakati ule, alafu ndio ukidhi zile swala ambazo zilizo nini, zilizofanyika nini jamani, zilizokupotea. Hii ndio hali ilivyo. Kwa hivyo yufidu, hili laonesha annahu salla almaghriba, ya kwamba alisali maghrib kabla an yusalli alasra, kabla ya kusali sala ya nini, ya alasiri. Kwa hivyo ya kwamba mtu lazima mtu aangalie swala. Salatul wusta ndiyo sala ambayo ni bora kabisa. Salatul wusta ndiyo sala ambayo ni bora, na kama tulivyoeleza haya masala ni masala ambayo manake ni muhimu sana kuyajua. Halafu katika masala mengine ambayo ni muhimu ambayo kuyajua katika Mawridul Afham, Sharh Umdatul Ahkam, Zubdatul Afham, naam, moja katika fawaidi ya hadithi aseme ya kwamba hurmatu ta'khiri as-salah an waqtiha, uharamu wa kuichelewesha sala kwa wakati wake. Halul qudra, wakati mtu anapokuwa anauweza, wala udhur, akawa hana udhuru. Naam. Faida nyingine, wujubu adai lfaita, wajib wa kulipa sala ambazo mtu zilizompita, halu tadhakkur, wakati atakapokumbuka, au alburi min almarad, au akawa ampoa na maradhi, au alistiqadhi min annaum, au akawa ameamka kutoka kwa usingizini, alipe ile sala, au dhihabi almani', au yani dhihabi almani', kuondoa kile nini, kuondoa kile kizuizi. Alikuwa na kizuizi hawezi kuswali, kikiondoka asali. Alala, swala inampita, akimaliza aswali. Sawa. Lau yani ya kwamba kile kizuizi, alikuwa mgonjwa, alikuwa nini, hawezi kuswali. Je, anapopoa ataswali au haswali? Ataswali. Naam. Hadithi nyingine hapa ni hadithi hii ya pili ambayo aliipokea sahaba Abdullah ibn Mas'ud yenye kusema habasa almushrikuna rasul Allah, habasa almushrikuna rasul Allah, mushrikun walimzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam an salati al-asri, na sala alasiri, hatta ihmarrat ash-shams, mpaka jua likawa jekundu, au isfarrat au mandano. Akasema mala Allahu buyutahum wa quburahum nara kama shaghaluna an salati al-asr. Hadithi hii vile vile yaonyesha kwamba namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa yeye ana athar, alivyoathirika na sala kuikosa. Faida nyingine asema anna alwaqt almukhtar, wakati ambao uliochaguliwa li salati alasri, kusali sala alasiri, qabla isfirari shams, kabla ya jua kuwa jekundu. Wa amma ba'da isfirariha, amma mtu kuswali wakati jua litakuwa manjano, si jekundu, jua likiwa manjano, fahuwa waqtu dharura, huwa utakuwa ni wakati wa nini? Wa dharura. Lakini linalotakiwa salatu al-asri iswaliwe kabla isfirari shams, kabla jua kuwa manjano. Fa idha ittara al-insan, endapo atakapopata dharura mwanadamu, ila taakhiriha, kuichelewesha salatu al-asr lihadha alwaqt, kwa wakati huu, fala haraj, hapana kosa. Wakati gani? Jua linapokuwa nini? Manjano. Watakunu fi haqqihi ada, katika haki yake itakuwa ni ada, itakuwa ni kulipa. Itakuwa moja kwa moja hiyo nini? Ni kulipa.
Yani mtu akichelewesha swala ya asri mpaka jua likawa manjano, akiswali wakati ule yeye walipa.
Naam, naam, La, itakuwa ni ada, si qadha. Yuwasali, lakini ni wakati ambao ni wa dharura. Wakati bora ni wakati ambao wa nini? Wa jua linapokuwa nini hiyo. Naam. Halafu asema Sheikh ya kwamba husulul a'rad albashariya, kutokewa na sababu za kibinadamu, allati ambazo laysa fiha naqs, hazina upungufu, liafdalil mursalin, yani kwa bora wa mitume salawatullahi wasalamu alayhi. Yani hili lilimtokea mtume na ni yeye ni mwanadamu mpaka ya kwamba wakati ukapita. Na hukumu kama hii pia vile vile yaingia wakati ambapo mtu anapokuwa na dharura, dharura yoyote, dharura yoyote, maadamu antokea kwamba ni dharura, basi ya kwamba aruhusiwa endapo dharura ile itamfanya asiwe na umakinifu ya kuitekeleza ile ibada ya sala. Naam. An Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala أعتم النبي صلى الله عليه وسلم بالعشاء فخرج عمر فقال الصلاة يا رسول الله، رقد النساء والصبيان، فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ورأسه يقطر يقول لولا أن أشق على أمتي أو على الناس لأمرتهم بالصلاة هذه الساعة. حديث ameipokea sahaba Abdullah ibn Abbas aseme ya kwamba naam, a'tama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliakhirisha mtume sallallahu alayhi wasallam au aliichelewesha salatu al-isha, aliichelewesha mtume sallallahu alayhi wasallam salatu al-isha ila al-atama, mpaka wakati wa atama. Atama tunsoma katika hadithi iliyopita ni wakati gani? Thuluthul layli baada maghibi ash-shafaq. Atama ni thuluthul layl, ni thuluthi ya kwanza ya usiku, baada maghibi shafaq, baada ya kupotea nini? Yale mawingu mekundu. Ndiyo maana ya nini ya atama. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba Ibn Abbas, a'tama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bil-isha, Mtume aliakhirisha swala ya isha. Fakharaja Umar, akatoka Umar msikitini au kwenye safu, faqal, akamwambia Mtume, as-salata ya Rasul Allah, ay hadarat as-sala, sala imeshahudhuria. Raqada an-nisa ya Rasul Allah, watoto wanawake waanza kusinzia, wasibyan, na watoto, yani walikuwa katika salatu aljamaa, wanawake wa kisahabiyat wakihudhuria mpaka salatu al-isha, na watoto akiwaambia raqada an-nisa, wanawake wamelala, wasibyan, na watoto. Fakharaja Rasulullah, akatoka Mtume, wa ra'suhu yakturu, na kitwa chake chatona maji, wa ra'suhu yakturu, na kitwa chake chatona maji. Yaqul, huku yuasema, akitoka yuasema, laula an ashukka ala ummati, lau kama singechelea kuwafanyia uzito ummati wangu, au ala nnas, au kuwafanyia uzito watu, liwe ni zito kwa ummati wangu na watu, basi la amartuhum bis-sala, ningewaamrisha kuswali hadhihi saa, nyakati kama hii, hadhihi saa, nyakati kama hii, basi ningewaamrisha wao watachelewesha kuswali salatu al-ishai mpaka wakati kama huu wa atama. Sheikh Ibn Uthaymeen asema mawdhu' al-hadith, mawdhu' ya hadithi hii bayanu hukmi ta'khiri salati al-isha, kubainishwa hukmi ta'khiri salati al-isha, kwa hukmu ya kuchelewesha sala ya isha an awwali waqtiha, kutokamana na ule wakati wa mwanzo. Kwa hivyo hapa sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema ya kwamba Mtume aliichelewesha salatu al-isha mpaka wanawake na watoto waliokuwa msikitini wakaanza kusinzia, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka akawaambia maneno haya.
Kwa hivyo tuone ya kwamba salatu al-isha wamekhtalifiana maulama. Je, hal al-afdal at-taqdim au at-ta'khir? Wanazuoni wamekhtalifiana. Je, salatu al-isha lililo bora ni kuitanguliza au kuichelewesha? Wamekhtalifiana maulama, salatu al-isha lililo bora ni kuswaliwa mapema ama kucheleweshwa? Asema Sheikh Salim al-Hilal hafidhahu Allah, dhahaba jama'atun, wamekwenda pote la wanazuoni, ila anna at-taqdima afdal, ya kwamba kuitanguliza na kuiswali salatu al-isha mapema ni bora. Kwa nini? Liannahu adatu rasulillah alghaliba, ilikuwa ni dasturi ya mtume mara nyingi akitanguliza kusali salatu al-isha mapema. Walam yuakhirha, alikuwa haicheleweshi, fi awqatin ma'luma, katika wakati maalum, illa libayani aljawaz, isipokuwa kubainisha kwamba juzu kule kwamba kuichelewesha ni kuonyesha kwamba jambo hili twaweza kuchelewesha nini ishai. Lakini mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali salatu al-isha wakati ambao mapema, kwa sababu kuangalia maslaha. Naam, asema Sheikh Ibn Uthaymeen anna al-afdal, lililo bora. Faida ya kwanza katika fawaid alhadith, taakhiru salati al-isha, ni kuichelewesha sala ya isha ila thuluth al-layl, mpaka thuluthi ya usiku. Idha lam yashukka ala an-nas, ikiwa itakuwa si uzito kwa watu, icheleweshwe. Faida ya pili, jawazu hudhuri an-nisa, kujuzu kwa kuhudhuria wanawake, wasibyan, na watoto, salata aljamaa fi lmasjid, sala ya jamaa katika msikiti. Madam itakuwa hakuna fitna, yajuzu wanawake kuswali jamaa na watoto. Jawazu naum, kujuzu kwa kulala kabla al-isha, kabla ya isha, liman ghalabahu an-naum, kwa yule ambaye usingizi uliomzidia. Idha amina alfawat, ikiwa atahakikisha kwamba kulala kule hakutomfanya akose nini salatu al-isha. Lakini bora kama hadithi ambayo iliyopita, yani ya kwamba watu wajiepushe. Tayib, jawazu istidai al-imam ila as-salah, kujuzu kwa kumwita imam katika sala. Mathalan yuko nyumbani kwake, mathalan yuko mahali, wakati wa sala umfika, twataka kuchelewa, hajatoa ruksa muadhini aswalishe, ende akaitwe. Wa idha kana kabiran, wa in kana kabiran, hata kama ni mtu mzima au hata wakati mwingine. Maulama wasema yustahabu lilalim, imependekeza kwa mwanachuoni na mtu mzima, an ya'tadhira, atake udhuru au msamaha, liashabihi, kwa watu wake, wa atba'ihi, na jamaa za wafuasi wake, in taakhara anhum, endapo atachelewa, au badhara minhu khata, au ikitokea kosa au taksir, basi awaombe msamaha, asiwaambie niombe nini bwana, mimi ni imamu. Ikiwa ataona jambo hili limewaudhi maamuman, basi bora afanye nini? Aombe msamaha. Pia maulama wasema Mtume alitoka, ina maana alikuwa toka kuoga na maji ya tona, akaswali vile vile. Si lazima yani mtu anapotawadha au anapooga kujifuta, si lazima, kwa sababu kama ingekuwa ni lazima basi Mtume sallallahu alaihi wasallam angefanya. Halafu tuonesha ya kwamba rafatu nabii, huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam liummati, maslahi ya watoto, maslahi ya wanawake, Mtume yuwayarai na kuyaangalia, ndipo ikabidi yatoke huku yuwasema, lau kama si uzito kuonea ummati wangu tungeswali siku zote wakati kama huu. Anna shari'ata alislamia, faida ya sita, sharia ya Uislamu laisa fiha haraj, haina ugumu wala mashaqqa wala uzito. Asli hadithi hii ndani yake yatoka kaida katika kawaid za kiilmu maarufu zenye kusema almashaqqatu tajlibu at-taysir, Uzito siku zote waleta wepesi. Huwezi kutawadha wewe, utafanya nini? Utatayamam, sio? Huwezi kuswali kwa kusimama, utafanya nini? Linapokuja uzito, lile zito linakuwa ni sababu la kuleta nini? Wepesi. Usijikalifishe, imfika mahali jambo huwezi kulifanya. Fattaqullaha mastata'tum, fattaqullaha. Wakati utapita, na wakati ukipita utaswali vipi wewe? Nguo yako ina najisi, swali hivyo hivyo, Allah ajua zaidi. Mgonjwa, hakuna mtu akuja kukusafisha, huwezi kutawadha, swali hivyo hivyo. Kwa nini? Fattaqullaha mastata'tum. Na hadithi hii yatokamana na qaida almashaqqatu tajlibu at-taysir. Kwa hivyo mpaka hapa tutasimama, patakapobakia inshallah tutaendelea napo katika yani darasa zetu za kesho. Hadithi mbili hizi tatu tulizosoma, hadithi ya Ali na hadithi ya Ibn Abbas, maudhui yake iko wazi, kujuzu yani kuakhirisha sala kwa udhuru, sio eh? Alafu hadithi nyingine kuonyesha ya kwa hadithi ambayo ilipokewa hapa ni hadithi gani tusome? Hadithi ya baada ya Ibn Abbas eh? Ehe, ya kwamba mtume ya Ibn Abbas aliakhirisha swala ya Ishai mpaka thuluthi ya kwanza usiku, kuonyesha kwamba yajuzu, lakini mara nyingi akitanguliza. Kwa hivyo kwamba lililo bora watu wasije wakaweka swala ya Ishai wa saa 3, saa 4, wengine wataka kwenda kuswali illa biludhri, illa biludhri. Naam.